Bwanangu alivyofariki ndio nkakaa sina nyumba. Nyumba ile nkakaa tu kwenye nyumba ya kupanga. Nkakaa, Mungu akanijalia, nkatokea stendi ninauza vitu vyangu. Ndio nkaingia ofisini pale nkapewa hela. Nkapewa hela 44,000. Ile hela nikipewa nanunua kamzigo, nauza, alafu naelekeza kwenye kikundi kidogo kidogo. Mungu mpaka akanijalia. Nkanunua bati langu moja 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 mpaka Mungu akajalia. Sasa hivi nimejenga nyumba yangu ya vyumba vitano. Halafu sasa hivi niko kwenye kikundi kwa mwalimu anaitwa Hajala. Mwalimu huyo nkakopa hela kule. Sasa hivi ninajenga sasa jiko. Nkampa fundi anayepandikisha jiko la kulala ili watoto wasije wakapikia kwenye nyumba yangu kubwa niliyojenga ya kulala. Sasa hivi nyumba hiyo imebakia kununua mabati ili niimalize nayo. Na ile kule pia nafanya bidii ili niipige usafi ikae vizuri.